Babalevo, inakuwaje mzee?
Na fresh fresh niambie wewe.
Umeadimika sana, najua ni sababu ya majukumu ya udiwani.
Sio sababu peke yake, sababu kubwa iliyosababisha nimeadimika kwenye upande wa music ni hela, kwa sababu sasa hivi mziki ni hela. Kama msanii ni mdogo mdogo, hela huna, hata kama una kipaji cha nini, shughuli inakuwa ni nzito sana kama hauna hela. Kwa hiyo na lazimu nikusanye fedha kwa ajili ya kurelease project zangu, ngoma zangu mpya.
Okay.
Nimekuwa nikirelease ngoma kali lakini haziendi popote kwa sababu hela hamna. Umeelewa bana? Kwa hiyo hata kama una kipaji lazima uwe na mtu mwenye hela na support kipaji chako ndio utatoboa. Kipaji hakiwezi kukubeba. Hali imekuwa ngumu, muziki umekuwa biashara. Biashara yoyote ni hela. Bila kama una hela ni shida je.
Sasa Babalevo, tuna mwananchi wa kawaida anaweza akajiuliza kwamba wewe ni diwani alafu unalalamika hela. Sasa mtu mwingine msanii ambaye hana kazi, hana kitu chochote cha kumpa fedha atasemaje kama wewe unasema hivyo?
Kwanza kuwa diwani sio kuwa na hela. Ukiona diwani yoyote ana mzigo mrefu, diwani ana fedha ndefu, mwizi huyo. Hatari kabisa, tena hatari kabisa. Kuwa diwani hakukufanyi wewe uonekane kama ndo tajiri, hakukufanyi kama ati ndo unakuwa na hela nyingi. Kuna pointi moja tu. Mimi diwani ni mwananchi kama wananchi wengine. Hali ngumu ikiwepo inakuwa kwa wetu sisi watu wote. Sio kwa sababu ya mimi ni diwani ndo nakuwa na fedha, hapana. Kwa mimi ni kama mwananchi mwingine, sema tu nimepewa mamlaka ya kuweza kuwaongoza watu zaidi ya 28,000 ambao wamenichagua.
Okay.
Au sio bwana?
Okay.
Lakini pointi ni moja tu. Kwenye upande wa mwanamuziki, sasa hivi muziki kama mwanamuziki hauna hela. Yaani hauna hela kabla hata hujatoa nyimbo yako redioni, ili aweke hela zake kwenye wewe muziki wako. Unatoboa, rahisi, very simple. Muziki umekuwa ni unaweza kaimba hata hamnya hamnya hanya hanya hanyama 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 kanyama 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 kanyama. Kakiwekewa hela yako kanyama. Meta, biashara imeisha.
Unatoboa.
That is very simple muziki sasa hivi.
Kwa hiyo tusikutarajie hivi karibuni kwenye muziki.
Na nimeshakusanya hela zangu. Nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuachia ngoma yangu mpya. Nina project 4 mpya. Na ngoma yangu mpya na Diamond Platnumz, na ngoma yangu mpya na Sholo Mwamba, Sholo Boy, au sio bana, na ngoma na wasanii wengine tofauti tofauti. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kuwa na marafiki wengi wanamuziki wa star, naweza kufanya ngoma na mwanamuziki yoyote Tanzania, sina tatizo na mwanamuziki yoyote. Ila Mpita Msechu ndo siwezi kupiga naye kwa sababu haitafika popote, haitapigwa hata Radio Tanzania. Yeah.
Asante sana mzee.
Bana, nashukuru sana, tuko pamoja. Naitwa Baba la Baba Bile Boba, Mheshimiwa D1, D1, au sio bwana?